Pamoja na ndugu wanafunzi, walimu na wajumbe wote, leo tupo katika skuli ya msingi mjini Wingwi. Lengo na madhumuni ya uwepo wetu huu ni kuja kukabidhi rimu za karatasi kwa ajili ya maandalizi ya mitihani ya darasa la saba. Ikumbukwe kwamba katika skuli yetu ya mjini Wingwi ilifunguliwa mwaka 2020 na mwaka huu 2024 ni awamu ya kwanza tutaanza kufanya mitihani kwa wanafunzi wa darasa la saba. Hivyo mimi kama mbunge, mwenyekiti wa kamati ya skuli kwa kushirikiana na kamati yake pamoja na walimu waliniita wakanielezea baadhi ya changamoto. Kama tunavyofahamu kwamba mitihani ni pamoja na maandalizi, na maandalizi yatakiwa yaanze mapema. Kwa hiyo kwa vile ni mara yetu ya kwanza, maana yake tunatakiwa tujipange vizuri kuhakikisha kwamba na sisi skuli ya mjini Wingwi tunakuwa wa kwanza au wa pili katika mkoa wetu wa Kaskazini, lakini Zanzibar. Lengo ni kwamba Zanzibar tuwe wa kwanza, na hilo linawezekana. Wakanieleza changamoto zao. Miongoni mwa changamoto ni pamoja na maswali mazima ya rimu za karatasi, ili kuwafanyia wanafunzi mitihani ya majaribio ya mara kwa mara, mitihani ambayo itawapa uzoefu wa kuweza kuikabili mitihani yao ya taifa. Kwa hiyo mimi kama mbunge nikaona kwamba hili ni jambo muhimu na nikaahidi kulifanyia kazi. Leo nitakabidhi rimu 10. Lakini vile vile naomba niseme kwamba itakuwa si mwanzo, bali itakuwa ni mwendelezo mpaka kuhakikisha kwamba mafanikio yanapatikana. Lakini vile vile miongoni mwa changamoto vile vile alinieleza hapa pana changamoto za kompyuta, photocopy machine pamoja na vifaa vingine. Ili walimu wetu waweze kufanya kazi vizuri, lazima wapate kompyuta ili waweze kuweza kuchapa mitihani pamoja na dokumenti mbalimbali. Tunafahamu kwamba kwa sasa hatuwezi kwenda tena katika mitihani ya kuandika ubaoni. Kwani unapoandika ubaoni mitihani inakuja kwa pepa, hii pekee inakuwa ni changamoto kwa mwanafunzi. Kwa hiyo lazima mwanafunzi aizoee pepa kwenye mitihani, kwenye majaribio, ili anapofika mtihani wa taifa aone ni jambo la kawaida. Lakini vile vile lazima mitihani ichapishwe. Katika kuchapisha tunahitaji kompyuta, printer pamoja na photocopy. Bila kuwepo vifaa hivi vinapelekea ugumu, kwa sababu mwalimu lazima aende skuli nyingine achapishe, vile vile aprinti, lakini vile vile atoe kopi, jambo ambalo linapelekea gharama kubwa na kupelekea mzigo kwa wazazi. Na kama tunavyofahamu kwamba rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi lengo lake ni kumpunguzia mzee mzigo, ikiwemo michango ambayo haina ulazima. Kwa hiyo kama mbunge mimi hili nimelichukua, na muda sio mrefu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakabidhi kompyuta. Kubwa niendelee kuwaomba wazazi wa wanafunzi wa mjini Wingwi. Walimu walinieleza baadhi ya changamoto zao, ikiwa ni pamoja na wazazi kutotoa mashirikiano kwa kamati ya skuli. Nichukue fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa kamati ya skuli. Anajitahidi sana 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 kuhakikisha kwamba skuli yetu inasonga mbele. Lakini bado baadhi ya wazazi wetu wamekuwa na uzito wa kuitikia wito kutoa mashirikiano. Kwa mfano, hapa pameanzishwa kambi ya watoto wetu hawa darasa la saba. Baadhi ya wazazi walitakiwa angalau kutoa support. Wakuwa wamekuwa wakiitwa vikao, lakini mahudhurio yamekuwa ni madogo. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Shehe, na wewe upo. Hii ni changamoto baadhi ambayo wanakamati walitueleza kwamba baadhi ya wazazi bado hawajana mwitikio. Na tunapozungumzia elimu jamani, katika kumkomboa mtoto ni swala zima la kumpatia elimu. Urithi pekee wa mtoto ni kumpatia elimu. Lakini hatuwezi kuzungumzia maendeleo bila kugusa elimu. Kwa hiyo niombe sana wananchi wa mjini Wingwi, imefikia wakati sasa tuamke jamani. Tuwe na mwamko wa elimu. Tuwe na mwamko wa kujua nini umuhimu wa elimu. Sisi kama viongozi tumejitoa. Katika skuli hii pana mambo mengi ambayo nimeyasaidia hapa. Huu umeme mnaouona, nguzo pamoja na fitting yote nilileta mimi. Lakini mabanda mnayoona tumetoa michango mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wengine wakiwemo wazee wetu wa mjini Wingwi pamoja na viongozi wengine waliopita. Kwa hiyo niombe sana tuendelee kutoa mashirikiano. Vile vile nichukue fursa hii kutoa wito kwa wanafunzi. Sisi viongozi wenu tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa sapoti ili muweze kupata elimu. Ni vyema na nyie wanafunzi kuona kwamba mnatuvisha nguo, mnatupa nguvu. Ili tuweze kupata nguvu au tuweze kupata faraja ni kuona kwamba matokeo yenu yanakuwa mazuri. Niwaambie wanafunzi wa darasa la saba mjini Wingwi mwaka 2024, sisi wengine tunapenda sana kwanza kuanza maandalizi kuliko kukimbilia mahafali. Mahafali yanakuwa ni hatua ya mwisho. Lazima tuanze na maandalizi. Maandalizi ni pamoja na hizi hatua tunazochukua. Lakini niwaambie wanafunzi wa darasa la saba mjini Wingwi, mtakapofanya vizuri mara hii, naahidi Kutoa zawadi kubwa kwa wanafunzi ambao watafaulu michipuo. Hii ni ahadi yangu naitoa kwenu, na niombe na nyinyi mnithibitishie kwamba kweli mtafanya vizuri. Lakini hamwezi kufanya vizuri bila kufanya jitihada ya nguvu. Lazima muweke bidii katika masomo. Lazima muweke bidii kwenye masomo. Nyinyi ndio ambao mtaiheshimisha skuli yetu ya Mjini Wingwi. Mkizingatia skuli yetu ni mpya. Mara hii ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo tunataka muoneshe mfano kwa wadogo zenu watakaokuja mwakani na kuendelea.